Mwendokasi TV.
Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea. Uzalendo umemshinda dada yetu Vanessa Mdee baada ya kuona ama kusoma maoni ya shabiki mmoja wa Jux. Shabiki huyo alimtolea povu Jux kwa kumuuliza, kwa nini unaendelea kumposti Vanessa Mdee? Je, yeye umeshawahi kuona akikuposti? Unatapatapa baada ya mahusiano yenu kuvunjika. Vanessa Mdee hakutaki na wewe huna chochote cha kumpa. Hebu move on, uendelee na maisha yako bwana Juma Jux, na usiisumbue nafsi yako. We Mpare alikuwa mkia huko, akaja kumtulia bonge la povu huyo mwanadada aliyemshauri Jux. Mambo ya kwenye mitandao hayo. B akaandika kwamba hebu acha kuwa mzungumzaji wangu, hii ni biashara ya mziki na sisi ni waburudishaji. Kila kukicha matusi kwenye peji ya kijana wa watu, utakuwa unampenda wewe, sio bure. Sasa Shilawadu anasema kwamba eti huenda hawa waishaanza tena kutoleana macho. Kwa nini vi povu limtoke namna hiyo? Kumbe anaendaga kusoma hadi makomenti ya Jux. Shilawadu, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.
Hello.
Halo mdogo wake Vanessa Mdee, habari?
Salama.
Mimi Maz, uko wapi ndugu yangu?
Naongea na nani?
Halo, mimi Maz.
Yes, naongea na nani?
Naitwa Johnson.
Johnson.
Johnson, mwandishi wa habari.
Okay.
Bana, Nimeona bwana nani Vanessa anachambana na mtu bwana Insta huko.
Unasemaje Johnson? Kwa sasa mimi inanihusu nini ndugu yangu?
Ah, wewe uko naye hapo?
Hapana.
Ah, yani sasa nyie kama ndugu mnalichukuliaje hili swala?
Sijui kwa nini haya maswali wakati ni hainihusu kabisa.
Ah, wewe si mdogo wake Vanessa Mdee. Mimi nilikuwa nataka kujua kwamba eti ni kweli wameachana watu au tunazugwa. Halo? Mimi Mas.
Hatushindi.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z super no Shima flow.